Nilikuwa nauliza kwamba hii tume yani inaweza ikafanya kazi labda na nini ile ya cyber crime, kuna connection yoyote baina yake ama ni separate, hamna connection yoyote mgani?
Ina uhusiano mkubwa sana. Kama tulivyosema, ni ulinzi wa mtoto katika mitandao. Ni kisehemu kichache tu kilichorekebishwa katika sheria ya mtoto, lakini katika nchi yetu sheria kuu ambayo inahusika na masuala ya mtandao ni the Cyber Crime Act, sheria ya mitandao. Kwa hiyo sheria hii imechukua baadhi ya vitu ambavyo vinahusika pia katika sheria ile kubwa. Mfano, katika sheria ya makosa ya mtandao ameelezea kuhusu masuala ya kushare hizi picha za utupu na watoto, lakini haikuwa vizuri zaidi kama ilivyoainishwa katika sheria ya watoto, na imezidi kutanua wigo na kuweka adhabu kubwa zaidi. Kwa hiyo ina uhusiano mkubwa kwa sababu yote inahusika katika masuala ya nini, ya mtandao. Na mtu amekupiga picha ambazo hazistahili, nenda katoe taarifa kituo cha polisi. Kama kituo cha polisi mbali, unaanza kwa mzazi wako, kuna serikali za mitaa, baadaye mpaka kituo cha polisi, na hatua stahiki zitachukuliwa bila kuogopa. Sawa sawa, eh? Yeah.
Hii kwa nini tunawapa elimu hii ya ulinzi wa mtoto? Lengo ili pia watoto muweze kulindana. Tunajua kuna watoto wengine mpo nao shuleni, mnasoma pamoja nao, inaweza ikawa haujakutana shida haijakukuta wewe, umemkuta mtoto mwingine, lakini pia ujue wapi uende ukatoe taarifa endapo utasikia mtoto mwingine anafanyiwa hizo vitendo vya kikatili au anafanyiwa matumizi mabaya ya mtandao. Lakini pia kwenye jamii zetu kuna vibanda umiza jamani, si ndivyo? Si mnavifahamu? Vipo vibanda umiza hadi watoto wanaingia, na vipo vibanda umiza ambavyo unakuta vinaonyesha hata picha zisizofaa kwa watoto. Sasa sisi tukiwa kama watoto ni sehemu ya kutoa pia taarifa kwenye maeneo yetu ya mtaani. Umeona, katoe taarifa kwa wazazi. Umeona kwa wazazi haifanyiwi, hamna kinachofanyika, nenda kwa viongozi wa mtaa. Ukiona kwa viongozi wa mtaa hamna kilichofanyika, unaweza ukaenda hata polisi. Sawa jamani, aidha ni mtaani, shule kuna vitendo labda vinafanyika vya matumizi mabaya ya mtandao, aidha unaambiwa chezeni hapo. Si mnaonaga kuna wanafunzi wanamaliza wanaanza kucheza, wanachukuliwa video, si ndivyo? Ambazo zingine sio nzuri, wengine wamevua mashati nini, na watu wanaanza kusambaza. Sasa tunaamini tukiwafundisha nyie mtakuwa mabalozi, na mkijua hii sheria au namna gani mtoto analindwa, mtakuwa mabalozi kwa watoto wengine na kuweza kuwahamasisha na watoto wengine wasiweze kufanyiwa vitendo vya hivyo. Na hata nyie mkiwa shule mkisikia bwana tupo na simu hapa tunataka tuwachukue video, mtakataa, si ndivyo? Unatuchukua video inaenda wapi? Kwa ajili gani? Hamna, chezeni chezeni tu, chezeni chezeni tu tuwachukue. Ukiona mazingira hayo, toa taarifa. Toa taarifa kwa management ya shule ili kuweza kutokomeza hivyo vitendo mashuleni. Sawa watoto wazuri?
Sawa basi, kama tulivyosema kwamba tunawapa elimu, lakini pia tunatoa elimu kwa njia mbalimbali. Kama hiki unaona, kuna hiki kipeperushi ambacho kimeandikwa kuhusu ulinzi wa mtoto katika mtandao. Kipeperushi hiki mkisoma, utasoma kuna vitu mbalimbali ambavyo vitakujuza katika lugha nyepesi. Mfano, mtoto ni nani? Ni mtoto huyo mtu ambaye chini ya miaka 18. Makosa gani yameainishwa kisheria kama kutumia hivyo vifaa kwa ajili ya kuchukua picha za pornografia za watoto, lakini pia kumhusisha mtoto katika masuala ya ugaidi. Lakini pia hadi sheria imeanzisha mabaraza ya watoto kwa ajili ya kusikiliza haki za watoto pamoja na malalamiko yote yanaendana na watoto. Sheria hii pia imeelezea hadi kuhusu yale mahakama inahusika na watoto katika masuala ya kuathiri watoto zinatakiwa ziweje na vitu mbalimbali. Kwa hiyo kwa ufupi, marekebisho haya yamelenga katika kuweka ustawi bora kwa mtoto katika jamii na kumlinda, kwa sababu mtoto ni kizazi kijacho, kwa hiyo lazima alindwe. Kwa hiyo mwisho kabisa nasisitizia, jamani, tumieni mitandao katika njia bora na kuwaletea tija katika maisha yenu, na pale ambapo kunatokea kuna tukio la uhalifu mtoe taarifa. Sawa sawa, eh? Vyombo vya ulinzi vipo, vitashughulikia ipasavyo. Karibuni sana. Haya, chukueni vipeperushi mkasome.
Mna swali labda kwa madam?
Kila mtu anacho, eh?